Peace energy people, peace of mind na stress. Stress ndugu zangu, ndicho kitu cha kwanza kinachomuua mwanadamu. Msongo wa mawazo unaleta kusononeka kwa hali ya juu sana, depression. Stress inaleta depression. Stress inaongeza vitu kama anxiety, hofu na mashaka. Na ukiwa katika hali ya stress, huwezi kuwa na kitu kimoja ambacho kina thamani kubwa sana, peace of mind. Peace of mind ni ile amani ya ndani itokanayo na kuwa katika hali ya utulivu wa hali ya juu sana. Peace of mind haina gharama. I tell you, I challenge you, find out kama peace of mind iko na gharama. Ile amani ya kweli ya ndani ya utulivu kama ina gharama. How much can you pay to be peaceful? Ni ngumu sana kulipa gharama ya amani ya ndani, inaondolewa na stress. Na hata uwe na hela nyingi, uwe umefanikiwa kimaisha kwenye upande wa materialism, yani una magari, una manyumba, una mabiashara, una nguvu ya kiutawala, una mamlaka, lakini kama huna ile peace, inner peace, huna amani ya ndani ya nafsi itokanayo na amani ya fikra, your life is, wewe mwenyewe unajua ukiwa na stress nini inatokea. Kwa hiyo imagine mtu mwenye mamlaka, mwenye pesa, mwenye nguvu, mwenye mabiashara, alafu hana peace of mind. Maamuzi yake unaweza ukakuta ni ya kuharibu tu. Na mtu kama ana nguvu, ana mamlaka, ana uwezo, anapotoa maamuzi yanaathiri vitu vingi vingi, yanaathiri watu wengi. Lakini kumbe yale maamuzi ni kwa sababu ana depression iliyosababishwa na stress ya muda mrefu. Maamuzi ya mtu mwenye nguvu yanaweza kawa na madhara kwa familia, kwa jamii, kwa taasisi, kwa nchi, kwa eneo la continent. Lakini kwa sababu ana depression iliyotokana na stress ama ana kiwango kikubwa cha stress, maamuzi yake anayatoa tu, majuto ni baadaye huku. Kwa hiyo stress ni kwa mtu yoyote yule, uwe una pesa uwe hauna pesa, stress huwezi kuikwepa. Uwe ni mtoto, uwe ni mtu mzima, uwe ni mzee, stress huwezi kuikimbia. Uwe ni mfanyabiashara au umeajiriwa, stress you cannot run away from. Stress itakuwepo tu ndugu yangu. Unaona mimi niko kwenye nature. It's beautiful out here. Yani amazing sana kuwa kwenye maeneo kama haya ambayo ni miti, ni upepo, ni utulivu wa sauti za ndege. Sio kama unazisikia hapa. Kuna nyani walikuwa hapa wanarukaruka, kuna wadudu, kuna vipepeo, kuna wadudu wengi wanarukaruka hapa. Hata kipepeo mwingine huyu amepita huyu. Beautiful. Maeneo kama haya yanakupunguzia sana stress. Kwa nini nasema stress hatuwezi kuzikimbia? Labda tuje kwenye maeneo kama haya, kwa sababu stress ni Ndio mfumo wa maisha sasa hivi. Angalia haya mazingira ambayo nimekuja hapa leo. Angalia haya mazingira, alafu niambie kama haya mazingira yanapatikana kwenye mfumo wa maisha wa kawaida. No, tumeua njia za asili za kuishi, kwa hiyo tunaishi kwenye njia za kisasa zaidi, more technologies. Stress za kutokana na simu ni nyingi sana. Stress za kutokana na TV ni nyingi sana. Stress zitokanazo na magazeti ni nyingi. Stress, anxiety, wasiwasi na hofu vitokanavyo na redio ni nyingi sana. Stress zitokanazo na vyakula tunavyokula vya kisasa, you know what I mean, yeah? Vyakula vya sasa hivi, you know what I mean. Vyakula vya sasa hivi vikoje? Stress nyingi sana kwenye mfumo wa chakula, kwenye mfumo wa misuli, kwenye mfumo wa moyo, mfumo wa figo, kote huko tunaongeza stress. Kwenye mfumo wa ubongo tunaongeza stress kutokana na vyakula tunavyokula. Vyakula tunavyokula havitokani na mazingira kama haya, vinatengenezwa mazingira tofauti na haya ya asili, kwa vina stress nyingi. Vinywaji tunavyokunywa, kuanzia maji tunayokunywa mpaka vinywaji vile vya madukani, vya kusindika, vya viwandani, ni stress kwenye mfumo wote wa ubongo, wa moyo, wa figo, wa ini, wa kongosho, mfumo wa chakula, mfumo wa utumbo, mfumo wa hewa, mfumo wa mifupa, stress. Kelele ambazo ziko katika mazingira mengi ni stress. Huku miziki, huku shangwe, huku vibe, kule watu wanapiga kelele, huku watu wanashangilia. Stress ni nyingi sana, na kiujumla tunapoteza peace of mind, inner peace. Hii hapo unaoisikia hapa, unaiona hapa, haipo, inapotea. Inner peace ikiondoka, maisha na maana ya maisha imepungua. Wewe utabaki kama robot. Unaona butterfly huyu hapa, kipepeo. Wewe utabaki kama robot ambao unaenda tu huku, upepo ukienda huku unaenda, upepo ukija huku unaenda tu kama robot. Una hasira, hasira zinakuendesha, hofu zinakuendesha kama robot, chuki inakuendesha kama robot, maamuzi mabaya yanakuendesha kama robot. Akili inapungua kabisa nguvu yake. Akili, uwezo wa kifikra ule unapungua kabisa ukiwa na stress. Uwezo wa figo, uwezo wa moyo, vyote hivyo vinapungua kufanya kazi ukiwa na stress. Mfumo wa chakula unaathirika kwa kiwango kikubwa sana ukiwa na stress. Ukiwa na stress, mfumo wote wa misuli na mifupa unaathirika, mifupa inaanza kuharibika, misuli inaharibika, hata ngozi yako. Ushajiona ukiwa na stress au mwangalie mtu mwenye stress, ngozi kabisa inaharibika, usoni huku uso unaharibika, kwenye mikono, mwili unakuta ngozi inaharibika, nuru yake. Ukiwa na stress, nuru inaondoka, the energy of God within you inafifia, kwa sababu stress ni ego dominance, stress ni giza, stress ni ushetani, inakusababishia hiyo lower energy, frequency and vibration zako zinakuwa too down, kwa nuru inapotea kabisa ukiwa na stress. Hebu lala sehemu kama hii wewe, Nikuonyeshe tu yani hapa, lala tu sehemu kama hii hapa, jikumbatie hivi, jikumbatie hapa magoti yako, Jibembeleze kulia na kushoto. Inasaidia sana kuondoa maumivu ya mgongo ama stress za mgongo, stress za kiuno na nyonga. By the way, mwili una stress. Hicho unachokiita mikazo, stiffness, ni stress, ni trauma. Hicho unachokiita maumivu ni trauma za mwili, ni vidonda vya kimwili, ni vingi vinasababishwa na stress. Shingo linauma, stress. Mabega yamekaza yanauma. Kuna mtu hata kugeuza shingo unakuwa huwezi. Kuna mtu hata kupandisha ama kuzungusha mabega huwezi, stress hizo. Kichwa kinauma muda wote, nashindwa kufocus, nashindwa kupata concentration na creativity. Unapoteza uwezo wa kuumba vitu vizuri, vitu vya maana katika maisha yako. Vyote unavyoumba vinatokana na stress. Maamuzi yako yanatokana na stress. Ufanyaji kazi unatokana na stress. Hata matokeo yako kimaisha yanakuwa stress tu. Weka miguu chini, weka mikono pembeni hivi, chukua mguu wa kulia, weka namba 4 hapa, alafu chezesha hii miguu kulia na kushoto, taratibu, kulia na kushoto, kulia na kushoto, zidi kwenda tu taratibu tu, kulia na kushoto. Pumzi yako ndefu kidogo ya utulivu. Badilisha. Kama upande wa kulia ulifanya 5 ama 10, fanya idadi hiyo hiyo upande wa kushoto. Hizi ni sayansi za kiasili kabisa za kuondoa madhara ya stress kwenye mwili, kwenye fikra na hisia, na hatimaye kwenye maisha yako. Na stress ikianza kukupungua ama kuondoka, unapata inner peace. Haya, achia miguu yako hapo, kumbatia tena, jiruke juu na jirushe juu na chini kidogo hivi, uondoe stress za mgongo. Alafu tena tutakaa tena. Kumbuka kufanya meditation. Ifanye meditation kuwa sehemu ya maisha yako. Twende kwenye shingo, zungusha shingo. Shingo linakaza kutokana na stress nyingi. Fanya direction zote mbili za shingo yako. Pumzi usisahau iwe ndefu ndefu yenye utulivu. Haya, kwa kama unakubali shingo lako. Mabega vipi? Yanabeba stress nyingi sana zinazotoka kwenye kichwa, kwenye shingo, zinakaa kwenye mabega. Zungusha mabega. Fanya upande wa pili pia. Tunamalizia kwenye mgongo wote. Shika mikono yako hii kwenye magoti, kifua mbele, pumua ndani, pumua nje. Fura nyuma kabisa, mbele, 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 nyuma kabisa, unasukuma mgongo. Yeah, unajidai, mgongo unafunguka huko nyuma, afu unarudi unanyoka, unajisikia tofauti. Inner peace haina gharama. Hata uwe na mali, uwe na pesa, uwe na nguvu ya kutawala binadamu wengine, kama huna inner peace, maisha yako ni useless.